Again special interviewer, nipo kwenye pitapita zangu hapo, tumekutana na Kizzo Boy. Leo tunapiga tu story. Kaka, mambo vipi?
Yeah, safi bro.
Ni kwema?
Ah, kwema.
Ya leo katika pitapita zangu kwenye status nimeona umeachia kitu kwamba kusema kwamba una jambo lako, una jambo lako, na leo nipo na wewe leo kupiga story, nikitaka kujua ni jambo gani ambalo linakuja hivi karibuni.
Yeah, kwa jambo langu nafikiri kesho tarehe 23 mwezi wa 6 naweza nikaachia my new song. Yeah.
It's a new song.
Yeah.
Ya labda watu wanataka kufahamu ni ngoma gani ambayo inakwenda kuachiwa na Kizzo Boy, ni ngoma gani ambayo inatoka tarehe 23, hajatueleza vizuri hapa.
Ya ngoma nayoitoa, the first one ni so collaboration, ni ngoma nimefanya mi peke yangu. Ya nafikiri na kila mtu ataikubali na ataipenda sana kwa sababu ni ngoma na hata mimi mwenyewe imenigusa, nafikiri hata watu wengine itawagusa. Yeah.
Ya ngoma hiyo imekwenda kwa jina gani?
Ngoma hiyo inaitwa Mbembe Mbondo.
Mbembe Mbondo. Nyimbo hiyo na message gani hasa kwa wanajamii?
The first one, ngoma hiyo inamaanisha kuhusiana na swala la kabila nyumbani, kwa sababu mimi ni Mbembe bro. Yeah, kama mimi Mbembe natakiwa sometime nigusie nyumbani. Ya tukio zinazotokea nyumbani, kuna jinsi watu wanavyoishi na mambo mengine nimezungumzia mle ndani. Ya, na katika si Wabembe mle ndani mna tabaka na mambo mengine hapo mle ndani nimezungumzia. Ya, nafikiri kwenye nyimbo hiyo utajifunza vingi sana kuhusiana na kabila yangu.
Ya Mbembe Mbondo, ukiangalia nyimbo hiyo ni kama imechukua ujumbe mzito sana kwa wanajamii, hasa kwenye kabila la Wabembe. Je, kunaweza kuwa kuna idea ya mtu mwingine kuchangia hapo kufuatana na uzito wa nyimbo, au ni idea ya mwenyewe tu peke yako ndio umeamua kuiunda?
Kwa masuala ya naweza nikasema hakuna idea ya mtu yoyote, kwa sababu ni mimi mwenyewe nimetengeneza kitu changu na nafikiri mimi ndo nitakuwa kwanza kutengeneza kitu kama kile, kwa sababu ni kama vile hakijawahi kutokea kivile.
Ya, nikiona kabisa ni kwamba umeipatia uzito wimbo huo na kusema kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kufanya nyimbo ambayo una ujumbe mzito sana kupitia kwenye ngoma hiyo ambayo unakwenda kuiachia hivi karibuni. Na tukicheki vizuri kabisa, kuna watu wengi ambao wamefanya kazi nzuri tu za kuweza kufurahisha wanajamii, lakini kwako wewe umesema kwamba ngoma hii itakuwa ni ya kipekee sana. Kwa hiyo kwa wanajamii unataka watarajie nini hasa kwenye ngoma hiyo?
Bro, mi kwa kusema kweli, kwa kutanguliza naweza nikaomba tu cha kwanza watangulize masikio na macho, kwa sababu masikio ndo watasikia na macho wataona. Ya, watangulize masikio kwa sababu hivi karibuni naweza nikaachia wawe mkao wa kula kwa kusikia jambo langu hilo.
Yes.
Ya.
Na wengi wanasema kwamba Kizzo Boy huyu mbona kama ni newcomer, yani kama hatujamuona kabla, labda una muda gani sasa kwenye game kama hizi?
Ya mi kwenye masuala ya music, kwa sababu naweza nisiwi mwongo, kwa sababu mi kwenye muziki nimekaa sana kivile sana. Ya takriban hata miaka 3 hivi nikijitengeneza kuingia kwenye industry ya muziki. Ila nafikiri mwaka huu, ya nafikiri na 1 month sasa hivi kwenye game, na kwenye game sasa hivi na 2 song. Ngoma kwanza nilifanya peke yangu inaitwa Nakuwaza. Ngoma pili nimefanya na Nyago Man ya akiwa kwenye kundi ya Grand Music, na ngoma hii ya tatu naifanya mi peke yangu.
Na ngoma hiyo ambayo umekwenda kufanya na Nyago Man, hebu tuzungumzie kwanza hii nyimbo, ni kitu gani hasa yani kilikushawishi mpaka kuamua kufanya na Nyago na sio wengine?
Ya cha kwanza kilichonishawishi, kwanza Nyago ni mtu yupo karibu na mimi sana kivile, kwa sababu Nyago ni mtu nilisoma naye kuanzia darasa la 3 na la 4 ya katika miaka miwili, na Nyago akastop akahamia shule nyingine.
Sisi tukabaki tunaendelea, ila tulikuwa wa karibu sana, tulikuwa ni watu wenye kushirikiana mambo mengi, na ndio maana nikaamua kufanya naye kazi kwa sababu ni kama vile friend.
Eh bana, bado tupo na Kizzo Boy kwenye viunga vya Eladi TV. Usiondoke, kana mimi uweze kusikia mawili matatu kutoka Kizzo Boy ambaye anakwenda kuachia jiwe hivi karibuni. Ya utofauti gani ambao umeona kufanya kazi na Nyago na yaani kuona wasanii wengine wanavyofanya kazi, yani kazi ambayo umeona Nyago anaifanya na kazi unazoona kwa wengine wasanii, kuna utofauti gani hasa?
Naweza nikasema kwa si swala la wasanii, kwa sababu wasanii, mimi ni mtu kabla sijaingia kwenye industry ya music nilikuwa nikifuatilia sana mziki, unaona. Hakuna tofauti wowote kwa sababu mziki una wakati. Unaona? Nyago anaweza kuwa na wakati wake huu, kesho kaja msanii mwingine, akukaja mwingine, sasa huwezi ukasema kuna utofauti. Utofauti tu ni mabadiliko ya msanii. Ya, na kama nimefanya kazi na Nyago kwa sababu Nyago ni mtu wangu tu wa karibu, nilikuwa nikishirikiana naye mambo mengi, nikaona ni mtu naweza nikafanya naye kazi, ila nafikiri ya hata wengine nitafanya nao kazi kwa sababu bado na mimi naingia kwenye sanaa, nitafanya mambo mengi sana. Ya, ila tu naweza nikaomba kwa watu wananifuatilia kazi zangu waendelee kwa kunifuatilia kwa sababu mimi sitoangusha.
Ya ukiachana na Nyago Man ambaye umekwenda kufanya naye song moja, ni msanii gani mwingine ambaye unasema kwamba labda hapo kwa mbele unaweza kufanya naye collaboration? Ni msanii upi ambaye unaweza kushawishi kabisa kuweza kufanya naye hiyo kazi?
Kwa swala la collaboration ya naofikiria sasa hivi, ya nafikiria collaboration na msanii wa kike, ila sijajua kama ni msanii gani nitakayefanya naye collaboration, kwa sababu wasanii wa kike ndio wapo mezani, sijui kama nichukue nani, mchukue nani, kama nichukue nani. Yeah.
Kwani katika wasanii wa kike binafsi wewe unamkubali nani?
Unajua mi bro, mi ni mtu mwenye naangaliaga ule anayefanya vizuri. Ya, wasanii wa kike akiwa kama wanne wanayefanya vizuri, mi nitaangalia yupi yupo. Sawa. Wewe ndo mwenyewe utajibu majibu yupi msanii wa kike anayefanya vizuri sasa hivi area kama hii tupo.
Ya ukicheki vizuri kwenye kambi yetu hapa ni kwamba wapo wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri, ukifuata na Shani, ukifuata Edwin, yupo Huba ambaye yuko Team Striker na wengi ambao labda wengine siwafahamu na wengine ambao nawafahamu, lakini ukicheki vizuri hao ni watu ambao wanafanya kazi yao vyema sana. Wapo akina Madam Teddy wapo, lakini wanapiga kazi njema tu ambayo labda naweza kukushawishi. Je, labda unaweza unafikiria labda ni kutokuwafuatilia sana ndio kwa maana unashindwa kuwachagua au tu bado hujaamua kuwafuatilia hata mmoja?
Hamna bro, kwa sababu nafikiri kazi yangu ya kwanza hiyo na kuwaza nilifanya na mabinti wawili wanayefanya kazi hapa, Edwin na Rechopia.
Yeah.
Nafikiri ulishindwa kumtaja Rechopia kwa sababu niliwachukua wote wakawa ni ma video queen katika ngoma yangu ya kwanza.
Yeah.
Ya walikuwa ma video queen, na hii ngoma yangu ya pili nikachukua Nyago, ila sio kufanya nao katika kuwa video queen ndo nikashindwa kuimba nao tena kwenye kazi yangu, hapana. Naweza nikafanya nao kazi ya, ila nilikwambia kauli moja, mimi namfanya ule mtu, nafanya kazi na mtu mwenye yupo on top, mtu anayefanya vizuri, unaona.
Yeah.
Na kama ni wanne, mimi naweza nikafanya nao kazi, kwa sababu kwenye kazi ya kwanza nilifanya na Edwin na Rechopia, hata nyingine naweza nikafanya na wanawake wote, hata wao sita.
Yes. Vyema sana.
Yeah.
Ebane, kwenye viunga vya Eladi TV special weapon of interview bado tupo naye hapa Kizzo Boy. Ya Kizzo Boy, umekwenda unakaribia kuachia ngoma yako mpya sasa hivi, na labda wengi watatamani kufuatana na ujumbe ambao unakwenda kuachia wa Mbembe Mbondo, labda watatamani kujua kwamba huyu jamaa ataachia kwenye channel gani, itakuwa wapi, labda una channel YouTube. Kwa hiyo ningeomba uweze kuwaelekeza mashabiki ambao watataka kuusikiliza wimbo huu ambao una ujumbe mzito kwa kuwapatia channel account yako, jina la kutafuta ili waweze kupata ngoma yako hiyo.
Ya mi kwa mashabiki zangu naweza nikaomba, kwa sababu mi ni mtu mwenye najitegemea sana kivile, kwa sababu nafanya kazi peke yangu. Hata chaneli zangu zinaitwa kwa jina la Kizzo Boy. Ya maybe kwa uandikaji ukawa difference, na kama gisa naweza kanitafuta mtandaoni, ila mi natumia kwa jina la Kizzo Boy Official. Ukiingia channel zote utanikuta kwa jina hilo. Ukiingia YouTube, ukiingia Instagram, ukiingia Facebook, ukiingia Deezer, ukiingia Boomplay, ukiingia Spotify, channel zinginezo mimi hadi Audiomack utumia Kizzo Boy Official, ya utanipata.
Ya, umesema kwamba wewe ni msanii ambaye unajitegemea Na unafanya kazi zako kwa kujitegemea pia. Labda tuseme labda kuna changamoto gani wewe unazipata kwa kazi yako ambayo unajitegemea wewe kama wewe? Changamoto zipi ambazo unazipata?
Changamoto, unajua changamoto nyingi tu, mtu hawezi kukosa changamoto, ila zote najitahidi uvumilie. Unaona, uvumilia ndo kila kitu. Ukivumilia, ya tunavumilia sana mengi sana, na changamoto zinakuwa nyingi sana. Sometimes unaweza kuwa unajua kufanya kitu peke yako, sometimes unakuwa unasikia uvivu, ya ndo hivyo.
Kwa hiyo wasanii kama wasanii unaweza kuwaambiaje kuhusu mtu kufanya kazi ya kujitegemea? Kuna ugumu wowote au unaweza kuwasupport tu wakafanya kazi kama hizo wenyewe kama wenyewe?
Inategemeana na uwezo wa msanii mwenyewe. Unaweza ukawa msanii ila ukashindwa hata kufanya kazi peke yako, unaona, wewe unahitajika ubebwe tu, ukawa kwenye swala la kundi miaka yote. Ya, na kuna mwingine anaweza akajitegemea mwenyewe na akafanya kazi peke yake, ila ukijiangalia level yako na kazi yako unavyofanya, ngala bana, hii kazi yangu mimi bana ya ni ya kufanya peke yangu, na au mi kazi yangu ni ya kufanya watu wengi, ya ndo hivyo, inategemeana sana.
Okay. Yeah. Okay, ukiachana ngoma ya Mbembe Mbondo, kuna track nyingine ambayo unaiandaa au?
Bro, mi siwezi nikasema eti nina track nayoandaa, nina matrack, unaona, nina nyimbo, so kuna kusema kwa kauli kwa nyimbo moja na kwa nyimbo nyingi.
Yeah.
Sasa mi na manyimbo, unaona, ndio maana naambia mashabiki zangu wao attention kwa kunisikiliza kivile na waendelee kunifuatilia kwa sababu mi silali bro.
Yeah.
Yeah, nafikiri kwenye one month nishakuwa na two song, nafikiri kwenye hii hapa naweza nikaitoa out ikawa kwenye one month three song. Yeah, na ukinifuatilia sana kwenye zile ngoma zangu hakuna ngoma ya kitoto bro. Na sifanyi utoto kwenye kazi yangu kivile.
Yeah.
Yeah.
Okay bwana, ukitaka kuelimika zaidi basi uweze kumfuata Kizzo Boy, maana ngoma zake zinaelimisha na amelithibitisha hilo na bado anaendelea kulithibitisha kwamba tarehe 23 ngoma ipo hewani.
Tuna jambo.
Yeah, wana jambo lao, wana jambo lake yeye kama yeye sasa.
Yeah.
Kwa hiyo kaa chonjo, tarehe 23 jiwe linaachiwa, kuwa makini.
Yeah bro.
Yeah. Na labda kwa kumalizia, unaweza kuwa na neno gani kwa mashabiki wa Kizzo Boy na mashabiki wa Eladi TV?
Ya kitu nitaomba ni kama vile nitanguliza kwa mashabiki wangu na mashabiki wa Eladi TV waendelee kufuatilia channel kwa sababu na sisi tupo kwa ajili yao. Unaona, na tutazidi, hatutoangusha kivile kwa sababu all time tuna think kuhusiana na mashabiki. Na ndio maana muda wote tunaachia vitu, unaona, waendelee kuimprove, waendelee kupata furaha, waendelee kuboreka. Tuseme mambo mengi sana kivile.
Yeah.
Yeah.
Okay. Eh bana, mambo ya kurekebisha baba yanaomba akili ndefu, na jamaa amejiongeza na ana akili ndefu kwamba ana uhakika kwa ngoma zake utakuweza kuelimika vizuri tu. So kaa chonjo, fuatilia Kizzo Boy, fuatilia Eladi TV, mambo ende pro, mambo ende vyema.
Hope you. Yeah.
Eh bana, ulikuwa nami special weapon of interviewer Nesto, nyuma kamera yupo OG. Ciao.